Asante Bwana wa Bwana. You are King of Kings. Just open your mouth and tell God, ambia Bwana, siku ya leo nahitaji neema yako. Utakapokuwa unatembelea wengine, Bwana, na mimi pia ukanitembelee. Kila mmoja inua sauti yako, mwambie Bwana, nahitaji neema ya siku ya leo. Bwana, nijalie neema ya siku ya leo. Unapobariki wengine unikumbuke, unapofungua wengine unikumbuke, unapoinua wengine unikumbuke, unapotenda wengine mema unikumbuke. Si uinue sauti yako, mwambie Bwana, usiniache nitoke jinsi nilikuja, usiache siku hii ya leo ikaishe Bwana kama sijakutana na baraka zako. Mwambie tu Bwana, asubuhi hii ni wewe tu Bwana. Sijui utasikiaje wakati wengine wanabarikiwa, lakini wewe uko tu vile ulikuwa. Sijui utahisi vipi wakati wengine wanafunguliwa na wewe tu ungali jinsi ulivyo. Sijui ni wangapi utafurahia wakati mipaka ya wengine inapanuliwa, lakini wewe ungali tu jinsi ulivyo. Si umwambie tu Baba, nikumbuke asubuhi hii. Nimekuja tu kukuambia Bwana nikumbuke. Nimekuja tu kukuambia Bwana usiniache. Nimekuja kukuambia Bwana unishikilie. Unapotembelea wengine, unaposhika wengine Bwana, sina mimi unishikilie Bwana, uniongoze. Unapotangulia wengine, si mimi Bwana pia ukanitangulie.
Pita, usinipite Yesu, usinipite. Oh, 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 oh. Usinipite Mwokozi, unisikie unapozuru wengine, usinipite, usinipite, usinipite Mwokozi, unisikie unapozuru wengine, usinipite, Imba Yesu, Yesu,
Mwako tukiomba uwepo wako uwe juu yetu. Tujasalimisha tu Bwana tukisema ya kwamba mchana wa leo tujiachilia mikononi mwako. Tunakuomba tu Bwana, ukipenda ukatende tu mapenzi yaliyo yako. Bwana ukipenda Jehova, siku hii tunajiachilia tukisema ya kwamba ni wewe una uwezo na ni wewe una mamlaka na ni wewe ambaye unaelewa moyo wa kila mmoja. Na Jehova ni kwamba utamtenga na kumtengeneza jinsi unavyotaka. Jehova utamtembelea kulingana na haja za mioyo yake.
Ndiyo Yesu.
Bwana ninaomba Bwana utabaki kuwa mwema kila wakati.
Yes Lord.
Tunapoenda kushiriki neno lako la asubuhi hii, ninaomba ya kwamba neema yako iwe pamoja nasi.
Ndiyo Yesu.
Baba yangu utukuzwe na upewe sifa. In Jesus name we pray.
Heshimiwe. Amen.
Amen, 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 amen. Very quickly, take your Bible. We want to read the word and we enter into prayer. Let us open, tufungue kitabu cha Yuda. Kitabu cha Yuda. Kitabu cha Yuda kina mlango mmoja peke yake, lakini tutasoma mstari wa 20. Tutasoma mstari wa 20, 21,
Nitasoma kwa imani. Yuda 1 mstari wa 21.
20.
20 inasema, bali ninyi wapenzi, mkijijenga juu ya imani yenu iliyo takatifu sana na kuomba katika Roho Mtakatifu. 21. Jilindeni katika upendo wa Mungu huku mkingojea rehema ya Bwana wetu Yesu Kristo hata mpate uzima wa milele.
22.
Wahurumieni wengine walio na shaka, na wengine waokoeni kwa kuwanyakua katika moto, na wengine wahurumieni kwa hofu, mkilichukua hata vazi lililotiwa uchafu.
23. Bwana Yesu asifiwe. Kuna hili neno linasema, lakini ninyi wapendwa. Hapa ni wapendwa wanazungumziwa, hawazungumzii watu wa mataifa wala mtu ambaye hamjui Mungu, lakini hapa ni mtu anayemjua Mungu, mtu ambaye alimpa Yesu maisha yake, mtu ambaye aliamua kufata njia hizi. Na ndio sababu andiko linasema, lakini ninyi wapendwa, jijengeni katika imani yenyu iliyo takatifu sana, ombeni katika Roho Mtakatifu. Jambo la kwanza ni kwamba tujijenge katika imani. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu ana imani. Kila mtu unapaswa kuamini. Na ndio mtu wa Mungu akasema jijengeni katika imani yenyu. Na imani hii ni imani iliyo takatifu. Kwa hivyo kila mmoja ni lazima ujifunze kujijenga kwenye imani, katika imani yako. Usikubali ikayumbayumbe, usikubali ikashuke chini, usikubali ikavunjike. Mpendwa, ni vizuri ujijenge kwenye imani. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna Hakuna vita utapigana katika roho usipojijenga kwenye imani. Hakuna ngome utakazoangusha usipojijenga katika imani. Hakuna jambo lolote katika ulimwengu wa roho utalitekeleza kama hujajijenga katika imani. Kwa hivyo hapa ni kila mtu ajijenge katika imani yake. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Baba litukuzwe. Mimi na wewe, vile ninapopokea neno, ninapaswa kujijenga ndani ya imani. Napaswa imani yangu ijijenge. Wewe unapopokea neno, unapaswa imani yako ijengeke. Kwa hivyo hapa ni kila mtu kukabiliana, ahakikishe imani yake imejijenga. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hakuna kila ambacho tunaweza bila kujijenga. Na ni ombi langu leo ya kwamba kila mtu ajijenge katika imani. Wanafunzi walipokuwa na Yesu wakaona mambo Yesu alikuwa anatekeleza, na hadi mmoja akamwambia Yesu, si tuongeze imani. Walijua kuna kitu hawawezi kufanya bila imani. Tuongeze imani. Na imagine walikuwa na Yesu, wanaona Yesu anafufua watu, wanaona Yesu anaponya wagonjwa, wakina Petro wanaona miujiza, lakini kile walikosa imani. Niangalie hii sauti tafadhali, inaiumiza. Kama Petro alikuwa na Yesu, kama wale wanafunzi walitembea na yeye, lakini ikafika wakamwambia, Mwalimu, tuongeze. Mimi na wewe tuko katika ulimwengu huu. Kile unapaswa ni imani iongezeke. Na Yesu akasema, hata imani yako ikiwa ndogo kama mbegu ya haradali, utakuwa na uwezo wa kuhamisha milima. Kwa hivyo pia hata iwe ni ndogo, ndio kuna zile milima utahamisha mikubwa, lakini kuna ile milima wewe utahamisha. Kwa hivyo kila mtu ana mlima wake. Kila mtu kuna milima inakukabili, na milima hii hawezi ng'oa. Umeenda sana. Milima hii hawezi ng'oa bila imani. Power comes from your faith. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio ni vizuri ili ujijenge katika imani. Ndio andiko likasema imani huja kwa kusikia na kusikia neno la Mungu. Kwa hiyo kuna wale ambao imani zao zinatoka kwa mambo ambayo sio ya kimungu. Lakini wapendwa wanaomjua Yesu, imani yao inatokana kwa neno. Kwa hivyo ukitaka imani iongezeke ndani mwako, ukitaka ujijenge katika imani, hakuna vile utajijenga bila neno la Mungu. Pendwa, nikusaidie, hautajijenga imani usipoingia kanisani. Hautajijenga imani usipohubiriwa. Hautakuwa kiroho bila kumtafuta Mungu. Ndio nasema jijengeni katika imani yenu, imani iliyo takatifu. Na akasema neno hili tena, ombeni katika Roho Mtakatifu. Ukiangalia andiko inasema ombeni katika Roho Mtakatifu. Na nataka uangalie vizuri neno hili Roho. Imeanza na herufi gani? Herufi Mtakatifu. Herufi kubwa. Kuna utofauti. Any Get a Bible with Roho Mtakatifu with small. It's a different Bible. That is why inasema ombeni tukishajijenga katika imani, kila mmoja wetu. Wapendwa, nafika mahali Bwana, wacha kutegemea imani ya mwenzako, jenga yako. Sijui kama mtu unanielewa. Wacha kutegemea imani ya rafiki yako, jenga imani yako. Ni kwa nini ujenge yako? Utajipata mahali uko peke yako, utajipata mahali mchungaji wako hayuko, utajipata mahali intercessors wenzako hawako, na kimeumana, simu haziendi. Kuna watu tulikuwa nao wakati mwingine, nadhani Branson walikuwa. Nilipokuwa nahubiri nikawaambia, nilikuwa ninatoa hizo nyakati tulikuwa tunatoa kanda za mahubiri. Nikawaambia hamununui kanda za mahubiri, lakini siku inakuja hamtaniona, lakini ni sauti mtasikia. Nikamwambia siku inakuja utatamani kuniona nikuombee, hautaniona, lakini nitakuombea na ni sauti utakuwa unaisikia. Resi mlikuwa. Baada ya siku kidogo corona ilikuja. Na nilikuwa nimeimba nikasema siku inakuja. Na ilipokuja, nilipokuwa ikakuwa sasa niko tumeambiwa tuko kwa nyumba, nahubiria kwa nyumba na wewe unanipokelea ukiwa kwako. Na hiyo siku ndio watu walijua maana ya mchungaji na maana ya kuingia kanisani. Nakwambia hautawahi kuwa na imani usiposoma neno. You want your faith to grow, read the word. Hata huwa hujui kuomba, read the word. Every time you read the word, you increase your faith. Wacha niwasaidie. Wewe usifikirie ati kukaa tu na kuomba sasa imani inakuja. Unajua kuna watu wanadanganya wengine. Yaani uombe uombe lakini maandiko hakuna. Uombe maandiko hakuna. Faith comes from hearing the word and hearing the word of God. Kwa hivyo hakuna vile utakaa peke yako bila kupokea neno la Mungu na imani ikue. The moment unakosa kuingia kanisani, jua level ya imani inashuka. Kanisa nikusaidie. Wakati unakosa kusikiza neno, kiwango cha imani kinashuka. Unajua kuna watu wanaomba lakini imani haiko. Kuna mtu anaweza omba, anaomba lakini imani hata ya kuambia malaria nyamaza. Sisemi wewe, lakini wewe pia inapaswa. Hakuna vile unaweza kaa chini ya mtu kama mimi na ukose kuamrisha vitu zingine. Kama hauamrishi kuna tatizo. Time is coming. Mapepo zingine za nyumba yako inafaa uzihamishe mwenyewe, usiniite. Zile mnakulanga nazo. Unajua nilishangaa, niliambia mtu, sijui ni nani nilikuwa namwambia, nilipokuja nikafika pale nikasikia harufu imekata. Ile siku nilienda na nikakuja. Nikiwa stairs nikasema, watu walitembelewa. Nikaingia nikakaa kwa ofisi nikasema, wewe ushawahi sikia mahali fisi imepita? Unajua wengine wenye hamjai kuja cross fisi. Usitamani fisi apite. Fisi akipita tu hapa, ameenda amefika hazina.
Amepita na watu.
Amepita na watu, lakini hakuna kitu kibaya kina harufu mbaya kama fisi.
Fisi akiwa kule, harufu itakuja huku. Wale hamjui, tafadhali muende mtembee National Park. Alafu mahali fisi imefungiwa uende hapo. Unajua watu wakiwa katika roho, hata pepo likipita, hakuna pepo inanuka vibaya. Ukinusa unaweza tapika. Nyinyi mnasikianga come out, out. Huyo jamaa ananuka vibaya. Kuna wale ambao nimekuwa nao wananisaidianga hapa, saa zingine nawaambianga sasa nataka msikize. Alafu unafikiria ni mtu ananuka. Lakini akisha pona hautasikia. Ambia jirani, labda ikiwa kwako unasikia itoke, ubaki na harufu nzuri. Sikia. That's why maandiko yanasema kitu ya kwanza, unapojijenga imani uanze kuomba katika Roho Mtakatifu. Kuna watu wanaweza omba lakini sio katika Roho Mtakatifu. Wanaomba sababu kunaombwa, lakini unapaswa kuomba wakati imani imejengeka na uombe katika Roho. Uzuri wa kuomba katika Roho ni moja. Ukaomba katika Roho utaona yaliyo ya kiroho na utasuluhisha matatizo ya kiroho. Au unapokosa kuomba kiroho, hakuna tatizo la kiroho utasuluhisha hata moja. Utakuwa unakabiliana na mambo ya kuona na macho. Ambia jirani, una uhakika iko kwako hiyo roho? Mwambie kama hakuna, sikubali asubuhi tu ya Yesu. Uwekewe. Unajua shida mnaongea ni kama ndio mnaamka sasa hivi. Ambia jirani, unaweza taka uwekewe. Eh? Shida watu wanaogopa. Wewe jamani mzuri. Wewe jamani mzuri. Wangapi wanataka kuongezewa? Mnataka kuongezewa? Ya ukweli? Haya. Mwambie uendi mbali. Mwambie uendi mbali. Mwambie utawekewa everything double double. Anointing double double. And by the way, I'm going for a mission. You need to load yourself. Leader, I want you to load yourself well. Grace. Jijaze vizuri. Unajua pia hata kwa bank usipoweka pesa hakuna ile utaenda kutoa. Ambia jirani leo mambo ni mawili, ni either uweke savings ya power ama uhakikishe umecharge. Lakini uzuri nimesema mnaenda nyumbani saa 7. That's why sitaki waste. Sasa jirani, iko ambao unataka kunicharge. Sita recharge kwa ibada kawaida, manake watakuwa wengi. Mtanimalizia. Ombeni katika Mtakatifu. Unapoomba katika Roho Mtakatifu, andiko linasema mstari wa 21, jilindeni katika upendo wa Mungu. Kwa hivyo wanaoomba katika Roho wanajengwa katika imani na wanajilinda kwa upendo wa Mungu. Jilindeni kila mtu. You don't need to be careless. You need to take care of yourself. Acha nikusaidie. If you have power, that's why watu hawanielewi wengi. Wakati nakwambia kwamba, wakati nakuangalia, tukimaliza nakwambia enda na uende ukae utulie. Watu hawaelewi. Do you know when the spirit Is in you, when anointing is in you, when power is in you, you need to take care of yourself well. You don't go anywhere. Kila mahali unaingia, kila mahali unaenda, ama unaongea ovyo ovyo, no. Ama story hazieleweki, no. Shida ya Roho Mtakatifu haipendi vituko kama hizo. So ukiona unaongeanga sana, hata saizi niseme be filled. Jioni ikifika, ukifika pale story hazina haja, njia huyo jamaa shaenda. Kwa hiyo mahali Roho Mtakatifu wako lazima kuwe tuna utulivu. Argument hakuna. Kubishana Wewe huko hata mtu akuja kufanya mabaya, unatulia kwanza, unamwangalia. Manake ukaongea, when the power is there, anything can happen. That's why saa zingine nakatazanga, wacha kuja kunisumbua na nisalimie. Utanisalimia na uliongea kwangu vibaya na nikusalimie. Ukitoka hapa, kama hujawahi jua, wewe ukiwa mzima hivyo, enda nunua zile tembe za malaria zinakuanga ine ine, na wewe si mgonjwa. Meza siku ya kwanza, meza ya pili, meza ya tatu dosi, na huko mgonjwa utajua. Hivyo hivyo ndio nguvu za Mungu ziko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa saa zingine unaweza unaongea matope na ninakuangalia hivi. Makosa tu pastor aliwapea siri wale mlikuwa hapa. Wale hamkukuwa msiwahi jua hiyo kitu. Na ukikuja kwa ofisi hata ukiongea wewe endeleanga kupiga story zako. Kwa kando yetu. Unajua saa zingine mtu anakuja anakuambia niombee, na unamwangalia hivi. Unamwona kwanza sura yake inakaa duster ilipanguza matope. So unashinda huyu mtu unamwombea nini? Unamwangalia, naambia neema ya Mungu ikutoshe na Mungu akusaidie. Simama nikuombee. Ya Baba, naomba neema zako ziende na yeye. Alafu nakuacha. Kwa sasa wewe ni papa papa papa. Angalianga mtu anapenda kuropoka sana sana. Mtu atulingi mahali pamoja. Hakuna siku roho atakaa ndani yake. Kwa hivyo ambia jirani, kuanzia leo ukitaka roho akae ndani yako, chunga vile una behave. Eh? Watu waliojazwa, hata akikuja kukaa mahali uone asumbuanangi na mtu, hata akikaa hautajua mtu alikaa. Lakini wale walikauka, hata akikaa unasikia kiti inasonga. Inasema jilinde. Pastor Benayo, unataka anointing ikae. Sio lazima kila mtu umsalimie. Najua una neema ya kucheka na kufurahi. Lakini Lydia sio kila mtu utaenda kusalimia. Mwingine sio ati unaringa Lydia. If you know you are coming to serve na mwingine atakuletea stories za nonsense, mwambie good morning na uende. Lydia, ushaenda. Akitaka mwambie I'll be back. Lydia anakusaidia. Sio watu wote saizi utasalimia, na sio watu wote saizi utakaa na wao, na sio watu wote saizi watakubaia chai ukunywe. Kuna chai zingine uanze kukataa. Anointed people hawakulangi ovyo ovyo. Zingine iko hata kama njaa inakuua, naambia nimeshiba, na kumbe inakuua. Kama unakaa karibu na Pastor Nanzu, afadhali enda kwake na ukunywe yake. By the way, kwa nini wengine naweza kunywa na wewe maji kwa ofisi, ama naweza kunywa maji na nikupatie na ukatae, na iko kwa chupa? Ama unataka uone walete maji iko huko. Hata Sio maji. Hata handkerchief tu. Nikachukua nikupee, utanirushia. Hata utachukua. Kila mtu anayeomba katika Roho Mtakatifu ni mtu ambaye amejenga imani yake katika kuwa takatifu na tena anajilinda. Tabia ya watu wanaojazwa na Roho wanajilinda na wanakuwa na utulivu. Sasa wengine wanakujanga hapa kierere kierere kierere, akisha nyoroshwa hata umwambie ng'ombe wewe, unauliza na ni kweli ni kama ameokoka. Na mwingine ako hapa anaomba, akishamaliza kuomba anamwambia wewe ni mbuzi. Unajua watu waliojaa katika roho huwezi ona wanatusiana. Manake roho sio wa matusi, roho ni wa upendo. Kwa hivyo ni kujilinda. Alafu andiko linasema jilinde katika upendo wa Mungu, mkitazamia kwa furaha rehema ya Bwana wetu Yesu Kristo, ili uwalete katika uzima wale uzima wa milele. Alafu inasema waliojazwa na Roho, waliojazwa na kujijenga katika imani, wanaelezewa wahurumieni walio na mashaka. Walio na Roho wana huruma. Wale hawana Roho Mtakatifu na hawaombi katika Roho, hawajajijenga katika imani, hawana huruma hata kidogo. Sasa jirani, kweli una uhakika una huruma? Ukiona huna huruma, then wewe roho alienda. Hello. Nikienda mission na hata huruma na mimi hata unifikirii, hata usemi leo sijui pastor anakaaje, roho hakuna. Ambia jirani, sio wewe, lakini wamesema kama huna huruma na huduma inaharibika na unaona na haujali. Mwambie jirani, una uhakika uko sawa? Swali ni moja. Nikienda wakati pastor wenu anaenda, ukikaa hivi ukinyamaza, unamhurumia, unasema na huyu pastor yake anakaaje? Hata saa hizi sijui anakaaje. Acha nichukue tu simu nimuulize uko mzima au nakaushanga. Nikishaenda ushasahau. Lakini ukianza kusikia na ndio sababu nikikuja, ukitaka kujua nikikuja laini inakuanga wapi? Pastor, wakati haukukua, sikukuwa na amani. Swali ni moja, hizo nguvu zilienda wapi? Zilienda wapi? Watu ambao hawana huruma ni watu ambao hawajajenga imani, ni watu ambao hawaombi katika roho, ni watu ambao hawajilindi, ni watu ambao hata rehema hakuna kitu wanatazamia, wako tu, hata watazamii Bwana, wao wako tu, walitulia. Hawa ni watu ambao Kristo hawezi waletea uzima wa milele. Ni jehanamu unaenda. Ambia jirani, kumbe tena bila roho jehanamu unateremka. Sasa hapo ndio kuna shida. Bila Roho Mtakatifu jehanamu, bila kujilinda jehanamu. Ambia jirani, unakurakuranga kama nguruwe, jehanamu. Hauombi katika roho, jehanamu. Wewe na mlevi, hata mlevi ataokoka. Yeye mnabadilishana, anachukua siti yako ya church, wewe unachukua siti yake ya stuli ya walevi. Uliza jirani, una uhakika una huruma? Mwangalie tu kwa uso, niulizie jirani, una uhakika una huruma?
Nimesema uliza jirani una huruma. Wale Tafadhali ibada ya saa hii inaisha haraka. Sitaki kisirani na sitaki shida na mtu. Ongea na mtu, muulize roho safi kabla pastor akufikie. Una uhakika una moyo wa huruma? Kwa sasa wengine Unajua shida ukinyamaza na una chuki ndani watu ambao wanajilinda na watu wanahurumia wengine. Swali ni moja. Nimesimama kuanzia saa 12 mpaka saa 8, saa 9, saa 10, saa 11. Hata unanihurumia. Ukitaka kuelewa watu hawanihurumiangi mama, pana fukusanga wao. Hawana roho na hawawezi hurumia pastor, amechoka lakini laini kwa mlango. Hawana huruma. Maandiko yanasema watu hawajajazwa na roho, watu ambao hawaombi katika imani hawana huruma. Hebu angalilia jirani, ni wewe pastor kiteremo uko na yeye. Yaani hata haumhurumii mtu. Mpaka unaulizwa hauwezi hurumia pastor. Ni baba yangu. Mpaka naambia Lida, Lida tafadhali kaa hapa kwa mlango asikuje. Lida akikwambia wewe pastor, wewe. Wengine wanasimama kwa mlango hao ndio wanajifanyanga. Maandiko ina define watu kama wale. Roho haiko ndani. The spirit will tell you this man is tired. After all hawajuangi ni wewe, so usifikirie vibaya. Anza kuelewa kuanzia leo hauna huruma. So watu ambao unataka uwe na huruma, ukiona unanga huruma, hata unaona dada mwenzako blouse imepasuka kwa mabeka na una nguo na hauna shida, hata huwezi mhurumia, unamwambia hey, watu wakule raha zao, watu wakule shughuli zao, hata huwezi mpatia nguo avae na ako nazo, ingine mpaka umebadilisha imekuwa duster. Hauna huruma, you have no spirit. Look at your neighbor. Mwambie kama unajua t-shirt unapanguzianga kwa nyumba na mtoto wa jirani hana nguo, hauna Roho Mtakatifu na hauna huruma, hata imani hauna, wewe ni mkebe. Mikebe ziko huko. Nimeuliza. Wangapi hawana huruma? Sisi wote tuko nayo. Tuko na huruma wote. Tuko na huruma wote. Yeah? So kuna mahali nafaa kazi ifanywe. Hamuongei. Ama kila mtu nimsimamishe alafu aanze kujibu peke yako. Na Asha asisimame nyuma yako. Do you know anything can happen tu? Wahurumieni walio na shaka, yani hata wale imani haiko, wale ambao wana wasiwasi, wale ambao hawaamini kuna Mungu. Andiko inasema usiwaseme, wewe wahurumie kwa sababu hawajielewi. Unanielewa vizuri? Mtu akipona hapa na unasikia mtu huko nyuma anasema, ni ukweli. Anasema alipona. Ashindani. Andiko inasema anza kuhurumia huyo mtu. Hurumia huyo mtu. Na unapomhurumia, inasema wengine waokoeni. Manake ni moto wanaingia. Watu walio na roho wana huruma. Hizo jirani, una uhakika tu we unahurumia, una huruma ama hurumiangi mtu? Unajua ni wewe tu mkikaa kwa nyumba tu, Unararua mikate tosti tano na mwingine unamwachia mbili. Si hata nyinyi wadada mkipika, wewe unaona nani anakulanga vipande mingi ya nyama? Unahurumianga ule mwingine kweli? Kama ungekuwa unamhurumianga yeye ungempea mingi. Lakini juu hauna huruma, unararua tu. Ya kuonja
Kama imeiva.
kama chumvi, kama imeiva, alafu ya kujiambia asante. Alafu bado tu ukipakua unaweka kijiko kando na okota moja kwanza. Pakuanga ukiokota. Watu ambao hawana huruma na wengine. Mbinguni tunaenda. Mbinguni tunaenda. Mungoje ibada ya mchana, Pastor Nancy atawachekesha. So saa hizi mngoje Nancy na kina Benayo, mtacheka mkipiga soma. Naona saa hizi ambia jirani umeshikwa mateka. Ukweli tu hauna huruma. Hebu cheka jirani, mwambie jirani ni ukweli tu haunanga huruma haki. Hauna huruma wewe. Hawezi hurumia mwenzako. Hawezi mjali mwenzako. Kumbe watu ambao hawana Roho Mtakatifu, Bwana, ukiona mtu hana huruma, roho hayuko ndani, kwa sababu roho anakusaidia unahurumia wengine. Tufanyaje? Tufanyaje? We, sasa uamuzi ni wako. Niambie umeamua aje? Sasa nitaenda venye wewe umeamua. Uliza jirani, wewe unaona tuambie pastor aje? Juu ni asubuhi. Tufanyaje? Hii ni free mode. Si niliwaambia hii mwezi sina maneno. Pastor Nancy amewaokoa. Mumuombee sana. Oh, amen. Amewaokoa. Amewaokoa. Si leo ni 18. Amewaokoa. Ameokoka. Ndio nimwambie baada ya mchana mcelebrate, mtaenda nyumbani mkule lunch. Kama hauna huruma. Kama hauna huruma, you are next patient. And especially if you are serving. Wale wote mko kwa madhabahu mnatumikanga huku. Mtu usipomuona hata hutaki kujua, unamwambia I don't care, hauna huruma. You have no spirit. Uza jirani mwenzako alipiga absent, umemtafuta? Ama mlifikiria imani inaenda wapi? Mlifikiria Roho Mtakatifu anakaa wapi? Yeah? Anakaa wapi? Nimeharibu mood yenu. Itatengenezwa. Itatengenezwa. Dada yenu mkubwa atakuja kuwatengenezea mood. Wengine hawamjuangi. Nafikiria nimemaliza kufundisha, si ndio?
Saa shida ni nini? Leo ni 7:30, 7:31. Niko hivi. Muombe sana, muombe. Najua maombi mnaomba. Najua maombi mnaomba. Mungu nisaidie, wameanza kusema mambo ya huruma. Mungu nisaidie mambo ya roho. Kwa hiyo walio na Roho Mtakatifu wanawahurumia wengi. Alafu ukiona mtu ana mashaka, ana shaka, yani wasiwasi, haelewi nini itafanyika, andiko inasema walio na roho peke yao, wao ndio wanakimbia kuokoa huyo mtu, au mwachilie aende. Alafu sikiza, inasema wengine waokoeni kwa kuwanyakua kutoka kwenye moto, nao wengine wahurumieni mkiwa na hofu. Hurumia wengi. Wengine wanaokolewa pale, wengine wanahurumiwa. Na tena ukiwahurumia na wewe pia auende, unajua nimekuhurumia. Unamhurumia na pia wewe unashuka. Maana haujui utamleta na wewe ushikwe. Mkichukia vazi lenye mawaa, yani mabaya, mfanye namna gani? Ukiona mtu anapenda mabaya, hana wewe, turudi kwa roho. Ukiona mwingine anafanya mabaya alafu wewe una support, ina maana eh? Abigail, ongea tu mama, sisi hatuna maneno leo. Swear intercessor kwanza. Si Abigail ni Lona kwa wapi? Ako wapi? Ndio huyu intercessor. Intercessor, intercessor, intercessor wa Lona, Abigail, Lona, Abigail intercessor. Nyatuka wewe ni intercessor. Eh? Haya, wacha ni mark vizuri. Tufena hakuna notes unaandika. Tufena ni praiser. Hata nimemaliza kumbe sitaki. Wewe toa hiyo.